Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye ibada ya Morning Glory ya siku hii ya leo, ambayo kwa rehema ya Mwenyezi Mungu nimepata nafasi ya kuwa mhudumu wa ibada hii. Kwanza ni washukuru watumishi wa Mungu, wachungaji wa mahali hapa, mchungaji kiongozi Dr. Huruma Nkone, mchungaji Joyce Nkone na wachungaji wote wa kanisa pamoja na viongozi wote wa kanisa kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuhudumu kwa siku hii ya leo. Pili, ningependa kujitambulisha kwamba kwa majina naitwa Anderson Mlabwa, ni kiongozi wa Life Center ya Mbezi Beach B1 na ni mshirika katika kanisa letu hapa VCCT. Basi kwa wiki hii, mkazo wa wiki ni neno ambayo ni msingi na dira ya kila mwenye uhai. Ndio utakuwa ni mkazo wa masomo yote ya wiki hii ya Morning Glory. Lakini kwa siku ya leo nitazungumzia kwa habari ya Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kabla sijaanza na kabla sijasoma neno, nitaomba niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu uliokubalika machoni pako. Ninasema asante mfalme uliye mwema na mwaminifu. Ninasema asante Mungu ambaye umenipa nafasi hii ya kusema neno hili na watu wako Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa sababu utanitumia kama chombo chako kidhaifu, na utukufu wote Bwana ni kwako wewe. Nami siwezi kuchukua kitu chochote wala utukufu wa aina yoyote. Sifa na shukurani zote ni kwako. Ninaamini utanitumia na Roho yako Mtakatifu ataongea nami na ataongea na watu wote ambao Bwana watasikia neno hili, ili iwe ni faida kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Basi tutaanza somo letu kwa kusoma kitabu kile cha Danieli sura ile ya 9. Tutasoma mstari wa pili na baadaye tutaendelea kidogo na mistari mingine, lakini nitasisitiza zaidi kwenye mstari wa pili. Mstari wa pili, labda nianze mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza nasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo. Mstari wa pili ambao ndio hasa nitauzungumza kwa kirefu, nasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka, ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Naomba tuishie hapo kwa sasa. Tunachoongelea hapa ni kwa habari ya Danieli. Anaangalia sasa, akiwaangalia wana wa Israeli wakiwa katika utumwa kule Babeli. Imefika kipindi ambacho sasa anasoma maandiko katika Biblia ili kujua miaka 70 iliyotabiriwa iko lini, na anagundua kabisa kabisa kwamba ile miaka 70 inaelekea mwishoni kabisa. Kwa hiyo sasa anafika mahali anaangalia, je, uwezekano wa wana wa Israeli kuondoka katika utumwa sawasawa na ulivyotabiriwa kwenye alivyotabiri manabii wa kule nyuma, hasa aliposoma kitabu cha Yeremia. Nataka tujifunze neno moja hapa kwa habari ya habari hii, kwa maana kwamba moja, nataka tujifunze kwa nini Danieli aliamua kusoma maneno ili kuweza kuthibitisha na kujua kwamba ni lini wana wa Israeli watatoka. Nataka tujifunze mambo matatu yanayotokana na hii, na mengine tutayasoma katika kitabu hiki, lakini nataka tujifunze mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba huwezi kujua ahadi za Mungu bila kusoma. Tunamwona Danieli ambaye tunavyomjua alikuwa ni nabii mkubwa na ni nabii mzuri tu ambaye aliyajua maneno, na muda wote aliangalia kulisoma neno la Mungu ili kuweza kujua na kuzifahamu ahadi za Mungu kutoka na maandiko mbalimbali. Katika somo hili letu la leo, nitaomba turudi nyuma kidogo tuangalie kitabu cha Yeremia ile sura ya 25 ambayo alikuwa anaiongelea Danieli pale. Yeremia 25 ndio hasa kipindi ambacho Yeremia alitabiri kwa habari ya wana wa Israeli. Sasa Yeremia 25 mstari ule wa 11 alisema hivi: na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa hayo watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Sasa hili ni neno ambalo liliongelewa miaka zaidi ya 280 hivyo, wataalamu wa historia wanasema ilikuwa ni zaidi ya miaka ya 280 kabla ya wakati huu Danieli alipokuwa anajaribu kutafakari ya maneno. Ilitabiriwa na Yeremia. Ukisoma mstari sura ya 29 ya Yeremia mstari ule wa 10 anazungumzia kwa habari hiyo hiyo. Mstari wa 10 anasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Bwana asifiwe. Anasema, anasoma sasa Danieli anasema Yeremia alitabiri kwa habari ya miaka 70 kwamba tutakuwa utumwani Babeli. Lakini anamwambia sasa, anasema Babeli itakapotimia miaka 70 nitawarejesha tena Yerusalemu. Na katika kipindi hiki Danieli sasa anaangalia miaka iliyobaki ni michache, miaka ambayo ya kwenda sasa kurudi Yerusalemu. Anasoma, anaiangalia ahadi ya Mungu, anaiona ile miaka ni michache iliyobakia, na akasema sasa ni wakati ambapo inabidi kufanya hatua ili wana wa Israeli waweze kurudi. Kwa hiyo tunaona jambo moja la msingi kwamba ahadi za Mungu huwezi kujua hizo ahadi kama sio msomaji wa neno. Na ndio maana mkazo wa neno wa wiki, neno ni msingi na dira ya kila mwenye uhai. Ukitaka kupata chochote kutoka kwa Mungu ni lazima ukilinganishe na ahadi zake. Hatuwezi kuomba kitu ambacho kiko nje ya uwezo, nje ya ahadi za Mungu. Ndio maana tunahimizwa kwamba ni lazima tuzijue hizo ahadi. Danieli pamoja na utumishi wake wote, pamoja na kuwa alimtafuta Mungu, ilipofika hatua hii ya wana wa Israeli kuweza kurudi, aliweza akasimama akasema, Mungu alisemaje kwa habari ya wana wa Israeli kukaa utumwani? Hitaji lililokuwepo wakati huo lilikuwa ni kwamba wana wa Israeli sasa watoke utumwani warudi kwao. Na Danieli akatafuta maneno ya kusimamia ili aweze kuomba kwa ajili ya habari hii. Tunaona ukisoma mstari ule wa 3, kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 20 wa kitabu cha Danieli, tunaona maombi ya Danieli. Pamoja na kwamba Mungu aliahidi, Pamoja na kwamba Danieli amethibitisha kwamba Mungu alisema miaka ikifika 70 mtawarudisha, lakini Danieli tunaona maombi yake ambayo ni makubwa sana kwenda kumwomba Mungu ili sasa wakati wa wana wa Israeli kuondoka na kurudi Yerusalemu uwe umefika. Tunaliona hili kwamba kumbe ahadi peke yake ambayo imeandikwa katika Biblia sio tu kwamba sasa unakaa na itatimia. Danieli aliomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaliona hilo jambo la kwamba Danieli aliomba na alisimamia maombi haya. Na ukisoma sana ule mstari kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, anasema Danieli aliomba kwa kuugua. Aliomba kwa kuugua. Tunajua Danieli ni mtu yule aliyekuwa akiomba, akifunga mara tatu, akiomba kila siku, lakini kwa hili aliomba kwa kuugua kwa sababu alitaka litimie lile neno ambalo Mungu aliliahidi. Jambo la pili ambalo nataka niliongelee hapa ni kwamba Mungu hutunza ahadi zake. Jambo la kwanza nimesema huwezi kujua ahadi za Mungu bila kusoma. Lakini jambo la pili ni kwamba Mungu anatunza ahadi zake. Tunaliona hapa kwamba utabiri huu ulifanyika zaidi ya miaka 280. Ulikuwa umefanyika utabiri huu kwa habari ya taifa la Israeli kwenda utumwani kwa miaka 70, na baada ya miaka hiyo 70 kwamba Mungu atawarudisha Yerusalemu. Ilikuwa ni miaka mingi sana. Ilikuwa ni miaka mingi ambayo kama Mungu asingekuwa anatunza ahadi zake basi angeweza kuwa ameisahau. Ninachotaka kusema ni kwamba ahadi ya Mungu yoyote haiwezi kusahaulika. Hata kama ilitabiriwa miaka mingi sana huko nyuma, bado ipo na bado tuna haki ya kuidai ili tuweze kwenda nayo. Yaani ile ahadi ya Mungu tuna haki ya kuidai. Na katika maombi yake Danieli alimuomba Mungu kwa ahadi hii ambayo iliongelewa miaka mingi huko nyuma. Na Danieli kwa kusoma akajua kwamba Mungu alichoahidi kwa habari hii ni kitu fulani, na kwamba wana wa Israeli watarudi na kwenda kulijenga tena Yerusalemu. Na hii ahadi alivyoiomba, tumeona jinsi ambavyo ameomba, tumeona jinsi ambavyo imefanyika, lakini Mungu bado anaweza na Mungu anafanya lile ambalo anatakiwa kulifanya, kwa sababu ahadi yake siku zote iko sawasawa, siku zote haiwezi kubadilika. Ni Mungu asiyebadilika. Ni jambo ambalo lazima tujifunze kwamba katika ahadi zote, katika kila jambo, katika jambo lolote, Mungu ahadi yake haibadiliki kamwe. Itaendelea kuwepo, itaendelea kuwa ni ahadi ambayo ataitimiza. Ndio maana aliahidi katika, ukisoma kitabu cha Mwanzo, aliahidi habari ya uzao. Alisema enendeni duniani mkaongezeke, na vivyo hivyo ndivyo inavyokwenda hadi sasa. Mtu ile ahadi anasimamia. Ikiwa katika ndoa uzao haupatikani, ile ahadi ni kumkumbusha Mungu kwamba Bwana uliahidi. Hatusemi kwamba aliahidi miaka mingi sana huko nyuma, labda alishaisahau. Hapana, itaendelea kuwepo na ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo ahadi yake siku zote ataitunza, siku zote atasimama. Kwa hiyo ninachotaka kuwa encourage, ninachotaka kuwatia moyo kila mtu kwa jambo unalomuomba Mungu, hebu endelea kumuomba Mungu. Endelea kusimama katika ile ahadi ambayo Mungu aliitoa kwa ajili ya familia yako, ambayo Mungu alitoa kwa ajili ya chochote ambacho Bwana aliahidi, ambacho wewe umekisimamia na unakiomba. Hilo ni jambo la pili la muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunalisimamia neno na Mungu atatimiza kile alichokifanya, alichokiahidi. Jambo la tatu ambalo nitaka tuliangalie ni kwamba kila aliloahidi Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Tuomba tusome Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20, tusome mstari mmoja pale, alafu tutasema kidogo maneno machache. Sura ya 20 anasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Tunachozungumzia hapa, kila ahadi aliyoahidi Mungu atatenda. Ahadi zake zote ni ndio. Ahadi zake zote alizoahidi ni ndio. Manake ni kwamba zinatekelezeka. Ni ahadi ambazo wewe ukimwendea Mungu ukamwambia Mungu, kwa ahadi hii ninakuja mbele zako, unaiomba, anasema ahadi zake ni ndio na anatenda. Tunachojifunza katika kitabu cha Danieli, tukirudi kule nyuma, nitasoma mistari michache kwa haraka sana, kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa karibu wa 20. Nitasoma kwa haraka ili niweze kusisitiza mambo machache sana kwa habari ya hizi kuziendea ahadi alizotupatia Mungu. Mstari wa 3 anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu wangu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo na magunia na majivu. Nasema nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, aishikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi tuna haya. Anasema lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Mungu wetu, sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, na kwa sababu tumekutenda dhambi. Na niruke hapo kidogo niende mstari ule wa 18 mpaka 17 mpaka 20 mpaka 19. Anasema, basi e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zako, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. E Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu wa mji ule ulioitiwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. E Bwana usikie, E Bwana usamehe, E Bwana usikilize ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Nachotaka kusisitiza hapa ni kwamba ahadi ya Mungu ni sehemu moja, lakini tunamuona Danieli akijua kabisa, amesoma katika vitabu kwamba hii ahadi ni ahadi ambayo Mungu ameahidi kwa ajili ya taifa la Israeli. Anaenda mbele za Mungu kwa maombi ya kuugua sana. Anaenda mbele za Mungu kwa maombi ya kuugua sana. Nachotaka kusema ni kwamba ahadi ya Mungu ni sehemu ya kwanza ya wewe kusimama katika maombi, lakini kuomba na kwa kuugua ili kupata ile ahadi ambayo Mungu ameikusudia kwako ni jambo ambalo ni muhimu sana. Danieli pamoja na utumishi wake mkuu, pamoja na kuwa nabii, pamoja na maombi aliyokuwa anafanya kila siku, katika Biblia tunasoma habari za maombi ya Danieli, lakini katika hili ambalo linaendana na ahadi ambayo Mungu aliahidi, tunaona maombi yake yakiwa ni ya very deep, yakiwa ni ya hali ya juu sana, kwa sababu anazungumzia kwa habari ya ahadi hiyo anayoiombea. Nachotaka kusema ni kwamba kuombea kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amekuahidi ni jambo ambalo ni muhimu sana. Tukaenda kwa kumtafuta uso wake, tukaenda kwa kulisoma na kutafuta hiyo ahadi nazungumziaje, na hakuna maombi tutakayofanya ambayo Mungu atayajibu kama hakuyaahidi katika Biblia. Na uzuri wake ni kwamba kila jambo tunaloombea limeahidiwa.
Lakini tu mfano wa Danieli ni kwamba alienda deep na alifanya maombi ya juu sana ili kuweza Mungu kusikia. Tunaomba, ninachoweza kuzungumzia hapa kwa kumalizia, niseme maneno machache. Tunamuona Daniel jinsi ambavyo alijua hii ni ahadi ya Mungu, kwa sababu alisoma kutoka Yeremia, alisoma kutoka Ezra, alisoma kutoka vitabu vingine na manabii wengine, akajua ni ahadi ya Mungu na kweli ni lazima, akamkumbusha Mungu. Lakini si kumkumbusha tu kwa kawaida, kwa sababu muda ulikuwa unakaribia, anaona kama vile hamna linalotokea, hamna maandalizi yoyote wanayofanya wana wa Israeli. Akafika mahali akabomoka mbele ya Mungu, akatubu, akavaa na Biblia inasema alivaa, akafanya maombi ya kufunga, ya kuvaa nguo za magunia na majivu. Ni maombi ambayo alikuja kwa makusudi makubwa ya kwamba ahadi ya Mungu itimie. Yawezekana Mungu ana ahadi kubwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuna ahadi nyingine ambayo ni lazima kwenda kwa maombi ya nguvu, maombi ambayo yanakwenda ndani, kama ilivyo katika maombi haya aliyofanya Danieli kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumalizia kwa kusema kwamba nikumbushe mambo matatu ambayo nimeyasema. Jambo la kwanza, huwezi kujua ahadi ya Mungu bila kusoma. Danieli tumeona mfano wake, alisoma na akajua Mungu aliahidi nini kwa habari ya wana wa Israeli kurudi kutoka utumwani. Jambo la pili, Mungu anatunza ahadi zake. Ni jambo la msingi sana kujua kwamba hakuna ahadi ambayo Mungu aliahidi ambayo hataitunza, ambayo tukimwendea tukamwambia kwa habari ya ahadi hiyo hataitimiza. Hakuna. Kwa hiyo Mungu anatunza ahadi zake. Lakini jambo la tatu, kila aliloahidi Mungu analitenda. Kila ambalo Mungu ameliahidi analitenda. Kwa hiyo tunajua kwamba tunayo sababu ya kulishika neno, ya kusimamia ahadi ambazo Mungu amezitenda, ameziahidi kwetu, kwa sababu anatenda. Ni jambo la msingi sana na ni jambo la muhimu sana kwamba tunayo haki ya kumwambia Mungu kama vile Daniel alivyomwambia, na mambo taifa la Israeli wakapata nafasi ya kurudi kule kwao. Kwa kumalizia, nitaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati uliokubalika machoni pako. Tunasema asante kwa ajili ya neno hili Bwana. Ninazidi kuomba Roho Mtakatifu Bwana akaendelee kulivuvia kwa ajili ya watu wako. Ni jambo la msingi kwamba tusimame katika neno lako, maana maisha yetu na katika kila eneo Bwana tutalitegemea neno lako. Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Bwana, tunasema asante Mungu. Asante hata kwa kunitumia mimi kama chombo chako kidhaifu Mungu kulinena neno hili kwa ajili ya watakatifu wako. Asante Mfalme wa wafalme, asante Bwana wa mbingu na nchi. Ninaomba Mungu kalete moyo wa uamsho katika kanisa lako na katika taifa lako, katika dunia nzima Bwana, ya kulisoma neno lako takatifu. Maana ahadi zetu Bwana zinapatikana katika neno lako, na watu wako mara nyingi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na maarifa Mungu yanapatikana kwa kusoma neno lako. Ninaomba utuwezeshe kama watoto wako, naomba utuwezeshe kama watumishi wako, naomba utuwezeshe kama watoto na wajoli wako Mungu, tukalikimie na tukasimame katika neno. Kila itwapo leo tuwe na nafasi ya neno. Kila itwapo leo tuwe na nafasi ya neno kama taifa, tuwe na nafasi ya neno kama familia, tuwe na nafasi ya neno kama kanisa, tuwe na nafasi ya neno kama jumuiya mbalimbali Bwana, ili Mungu tukazitafuta ahadi zako, ili Bwana tukazione ahadi zako kama zilivyoandikwa, na Bwana tukakulilie kwa habari yake, na tunajua utatenda. Utatenda kwa nchi yetu, utatenda kwa kanisa letu, utatenda kwa kila eneo. Baba, ni wakati ambapo tulipoona kwa ajili ya Daniel alifika mahali, wakati ulipofika sasa wa kufanya, wa kwenda kuambia wana wa Israeli sasa watoke, ndipo alipozidisha maombi. Hata hapa kanisani tunayo maombi ya ujenzi wa hekalu letu. Ni wakati wa ambao tunaelekea sasa kwenye breaking the ground, na ndio maana tunakuja mbele zako tukikuomba kwa ajili ya hekalu, kwa sababu tunafika sasa katika kipindi ambacho ndicho chenyewe. Sawa sawa na Daniel Alipofika mahali alipohesabu siku zilizobakia kuishia kwenye miaka ile 70 iliyoahidiwa, aliongeza maombi, akaongeza maombi ili uweze kutenda. Ninaamini utatenda sawasawa na jinsi ambavyo tunaomba kwa ajili ya hekalu letu, kwa ajili ya ujenzi wa sanctuary ambayo Bwana tumekuwa nayo kwa muda mrefu sasa, na karibu tunaanza sasa kwenye breaking the ground. Na ndio maana kuwa na siku hizi 21 za maombi ya kufunga kwa ajili ya ujenzi wa hekalu letu, kama vile ulivyomjibu Daniel katika maombi haya ya wana wa Israeli kurudi katika kipindi kile cha mwisho kabisa cha kuelekea mwishoni kabisa mwa wana wa Israeli kuondoka. Vivyo hivyo tunaomba Bwana ukatupe majibu kwa habari ya ujenzi wa hekalu. Ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru, amen.